Hujambo mpenzi mtazamaji na mdau wa Mbavu TV, natumaini umzima afya, na leo ikiwa ni tariki 7 mwezi Mei 2026 na Alhamis. Leo nimekuletea taarifa zingine ambazo binafsi ni taarifa ambazo zinaomba kukanusha, zinaomba kuziongelea, zinaomba pia kutoa comment ukiwa wewe ni Mkongomani na pia unaipenda nchi yako hii ya Kongo, na pia kama pia una appreciate kazi ambazo wazalendo wanazozifanya, basi pia ni vizuri kutoa comment ama kutoa ushauri kwa kile ambacho nitakachokwenda ukiongelea hapa. Hivi karibuni nimeona video ambayo mzalendo ambaye yupo chini ya kikosi kinachoongozwa na General Ngoma Nzito ambaye ni msemaji wake James Fyeka Adui ameachia video fulani ambayo nitakuletea hapa, alafu and then nitakuja niongelee haya mambo. Hebu msikilize kwanza, ukae attention, upay attention kumsikiliza yale ambayo anayaongelea. Alafu nije nikuonyeshe namna ambavyo au nikudadavulie ama niaweke kuwa sawa. Hebu msikilize kwanza.
Mie ni Fyeka Adui. Napenda kusema kwa ajili ya masasi yenyewe mnasikia jana. Ile masasi ilipigiwa kati yangu mie James Fyeka Adui na Omari Namutaga. Ni kupitia huyu gangi. Huyu gangi ndo anatuma. Uko naona bazalendo wengi, uko nadhani kama bazalendo wa moyo, unadhani kama ni patriote. Kumbe kuko bazalendo tu ba infiltré tu. Huyu type bali muletaka kwangu, ba jeune garçon bakasenga. Ndo balimkamata bakamuleta kuka yangu. Mie namuoji namuuliza iko nani, anasema yeye ni mushi wa Bukavu. Namuweka pale jana mchana, nashuka naye nimubebe ku commandement ya unité spéciale. Sasa kufika pale kwa barabara gari kakuya. Na ile gari mlikuwa bangine bazalendo. Ndo ita nigonga sasa, mwale kunigonga ndo soda wangu akarusha risasi yulu. Ndo yutipe tena nikamrudisha tena kubiro yangu pale. Mshangao kuyaona kosi Namutaga analeta cortège yake kwangu mie. Analeta cortège kwangu. Staff yake yote ya commandement yote anaileta kwangu. Na huyu mwingine fudre wa basoda wawili. Na ule mwingine kama ndo Adrie, kama ndo Adrie, kama ndo nani. Huyu mwenye tena naye alikuwa na andake ya miti ya kufungia batu kule Manyange huku maparti ya Makikonde huku. Kama ndo Adrie na namjua vile. Bakakuja bakanimenacer. Nanzari bya mingi siwezi kubisema. Bya mingi siwezi kubisema, balifika kwangu kila kitu mubiro yangu balibeba. Silaha zangu zote Namutaga akasomba. Silaha 30. Silaha 30 ndo zenye Namutaga na nibeba. Na mapano na mamotrola vyote vya mnyumba vyote anabeba. Nikupitia huyu mtu. Huyu mtu namuoji namuuliza natoka wapi, ni Bukavu. Ni kufikisha hapa anasema likuyaka tu. Carte yako iko wapi? Hana carte. Unalalaka wapi? Ase hakuna kwenye nalalaka. Ase naendaka niko natafuta kwenye kuko kilio na ndio kwenye ndalala. Oro ni mtu anaeneza kila kitu anaeneza. Haiko kusema ke ni duru, hapana. Nikaona hawa bazalendo wenyewe tunaweza kama tuko natumika nabo. Sio bazalendo halali, hapana. Sio bazalendo halali, ni bazalendo tu ba matumbo. Kama kisi mimi nawaambia kama mimi niingia kizalendo, ni juu ya rahia yetu, ni juu ya nchi yetu. Na mimi siwezi ona watu kama na hawa ni baache, hapana. Lakini wamoja wao wanakuja kuwa defend watu kama ana hawa. Hawa mabandia. Si wa M23 hao. Mtu mmoja anasema anatoka Bukavu. Anafika hapa hana carte d'électeur, hana makao kwenye iko kwa mtu fulani, hata analala kwa mtu fulani halalaki. Hatujua analalaka wapi. Ajabu kuyaona Namutaga akakuja kunimenacer kukaa yangu. Mie siyawahi kuenda kukaa Namutaga. Hapana, mie sifikaki kukaa Namutaga. Lakini mara kwa mara Namutaga nakuja kukaa yangu, kuja kunipora, kuja kunishambulia mara kwa mara. Sijui deni niko na Omari Namutaga. Ila sasa nataka guerre na Omari Namutaga. Kama ile masasi mnasikia usiku ni mie tulikuwa tunagombana Namutaga usiku. Airudishie silaha zangu 30. Alibaka zingine za mbele tena 10. Leo tena nakuya anabeba 30. Mie nalomba huyu mtu nabeba kukomande baya kisi pesa ndio niko nabeba kwa mida hii. Kisha sasa batuachie tere na Omari. Batuachie tere na Omari, tukungutane na Omari. Adabu ionekane basi. Sasa shida niko nameleza mtu, hapana.
Kitendo kinanifanyia jana msoko mbele ya watu sitakisaulika Omar. Siwezi sahabu. Na hautanidanganyaka sasa ya msamaha tena. Rien nakatala. Na huyu mtu kwa muda hii na mbeba commandement ya unité spéciale, hivyo ndio watayua gisi batamjere. Lakini Omar silaha zangu alibeba 30 na vinginevyo vyote vinalisomba mka yangu. Nibione. Okay, je vous remercie.
Hicho kinachoendelea hapo jamani ni masikitiko makubwa sana, na ni kitu ambacho inabidi mkongomani popote pale alipo ama wadau ambao wapo karibu na wanaushawishi kwenye vikosi vya wazalendo kukanusha vitendo hivi hapa na kuvielekezea chini ya uongozi wa kisheria. Vikosi vya wazalendo sasa hivi ni vikosi ambavyo vinavyoangaliwa kwa jicho la tatu na vinategemewa kwa asilimia 40 kwenye vita hivi. Kwa hiyo kuanzisha tuseme hizi ni kampeni ama kutoa video ambazo zinaweka mambo ya wazalendo hadharani, tabia zile za kugombana wazalendo kwa wazalendo ni vitu ambavyo havileti picha nzuri na vinaaibisha vikosi vya wazalendo pia. And then ni kitu ambacho kinampatia adui nafasi kuchukua opportunity gani ili kutusambaratisha, tusiwe na umoja, tusiwe na nguvu yoyote. Jambo hili nilivyoliona binafsi nilihuzunika sana, na pia nikaona ni vizuri kulileta kwa wakongomani wengine. Ona kitu ambacho kimetokea hapa kutokana na anavyojielezea James Fyeka Adui kulingana na kile kinachoendelea kwamba mtu huyo hapo ni mtu ambaye yupo chini ya uongozi wake. Ina maana kwamba ni mtu huyo ni ambaye alikuwa ameshikwa na jamii, wakaona kwamba wampeleke kwa James Fyeka Adui kwa kuwa ni kiongozi wa wazalendo. Kwa hiyo hapo wamemleta ili mradi sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia kile ambacho kimetokea sasa ambacho anakiripoti hapo kwamba kuna vikosi vingine vya wazalendo vimekuja na vikamletea fujo na kuanza kutangaza mambo ya vita kwamba anahitaji kupambana vita na General Foudre Rouge, anahitaji kupambana vita na pia General ambaye amemtaja jina hapo, natumaini umemsikia. Kwa kitendo cha kutangaza vita hadharani, kitendo cha kutangaza vita hadharani dhidi ya mzalendo mwenzako, dhidi ya mwanajeshi mwenzako, watu ambao ni kioo cha jamii, watu wengi wanawategemea nyie. Imagine Kongo sasa hivi, kuna wakongomani wengi sana, kuna wakongomani wengi sana ambao wengine wapo nje ya Kongo, wapo Marekani, wapo Tanzania, wapo Uganda, wapo wapi. Yaani wakongomani utakuta wapo wengi sana ambao wengine wapo nje ya Kongo. Kwa hiyo wanategemea kupata situation na habari ya vita kutoka kwa hawa viongozi ambao wapo wanaelekea katika mashamba ya vita. Kwa kuliko kupata ile breaking news ya taarifa ambazo zinazoendelea katika mauwanja ya vita, wanakuja kupata taarifa ambazo zinazoendelea kati ya mzalendo na mzalendo ama mwanajeshi na mwanajeshi kuomba vita, wapambane wenyewe kwa wenyewe. Hicho ni kitu ambacho kinaleta hasira sana kwa jamii na pia ni kitu ambacho kinahitaji kukomeshwa. Watu ambao wanategemewa wapambanie nchi, waongoze watu wengine vizuri, why wafanye vitu kama hivi? Why wawe hadharani kuongelea vitu? Unajua kitu kingine inabidi tuwekane sawa. Unajua kiongozi sio mara nyingi sio vizuri kujiweka publication media. Yaani unakuwa upo muda wote upo online kuwa anaongelea vitu kadha wa kadha. Hapana. Kuna vitu ambavyo mwewe mnakaa chini, hichi sio cha kuongea. Hichi sio cha kuongea. Sio muda wote ambao unaweza ukaja na ukaweka publication mambo yako. Hapana. Watu wengi wanahitaji taarifa kutoka kwenu, because kama hakuna taarifa kaa kimya. Lakini watu wanatakiwa wanapokuona wewe James Fyeka Adui ama kiongozi mwingine anapokuja kwenye media au mtandaoni kuja kuongea, anajua kwamba huyo kiongozi anakuja kuongea pointi fulani, anakuja kueleza wanajamii kitu fulani, maana tutajua kitu fulani kupitia huyu. Lakini sasa hivi wazalendo wengi wameweka kama katika mauwanja ya vita ama taarifa zinazotoka katika mauwanja ya vita imekuwa kama biashara. Kila mmoja anataka aweke publication, aongelee vile anavyojisikia, wengine kuongea vitu vingine ambavyo havina maana. Mabro, raswa, tugeuze vitu kama hivi. Watu wengi wanatutegemea.
Ushasikia watu wengi wanatutegemea, na sio tu kututegemea, tupo katika uwanja wa vita ambao tunapambana na adui M23 na vikosi vingine vyote vinavyomiliki silaha nje ya sheria ya DRC. Sasa tunapoanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, tunampatia adui nafasi moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunabidi tukae na tuongee kutupo chini. Unajua shida nyingine nahisi kwamba kuna shida pale ambapo makundi yanapokuwa mengi mengi, haya makundi ya wazalendo, kila kundi lina kiongozi wake, kila kundi lina kiongozi wake. So unakuta kuna namna fulani ambayo wanagombania madaraka. Na kuna namna nyingine ambayo tunajikuta tunabebwa na hali ya kupenda sifa. Ushaona, nionekane mimi ndo nafanya kitu fulani, nionekane mimi ndo nafanya kitu fulani. Big up sana, nampongeza General Yakutumba. Ni mtu ambaye huwa hayuko publication sana, haongei sana. Na vile ndivyo kiongozi anatakiwa hawe. Sio lazima unakuja unaongea kwenye media hichi na hichi sijui nini. Unapokuja kwenye media kuwa na point ya kuongea. Unasikia? Na pia tunapoishi lazima tujuane tabia zetu, lazima tuvumiliane katika moja mbili tatu. Sio kila siku ambayo tunaweza tukawa tuko sawa, lakini inabidi tuvumiliane pia. Tofauti na hivyo, angalia mandhari na mazingira ambayo tunayoyaishi mpaka sasa. Tupo katika hali ambayo ya sintofahamu. Leo adui anaweza akaja, kesho anaweza akaja. Namna gani tuanze vita vya wenyewe kwa wenyewe? Kwa hiyo ndugu yangu popote pale ulipo, kama unanisikia, tabia kama hizi sio nzuri. Tabia kama hizi sio nzuri. Kuachia video ambazo zinaweza zikaweka hofu na kutoa uaminifu kwenu. Nyinyi ni watu ambao mnaaminiwa sana, kwa hiyo sio vizuri kuachia vitu kama hivi, sio sawa. Kwa hiyo tunaomba jamani, ndugu zetu wa Kongomani popote pale mlipo, mwenye ushawishi kwa jeshi hili la wazalendo basi achukue nafasi kuwashauri vitu kama hivi sio vizuri. Vinaleta utovu wa nidhamu, lakini pia vinapunguza uaminifu kwa umma. Watu wanakuwa wanaona kwamba tunaishi na watu ambao muda wote wanaweza wakageukana, muda wote wanaweza wakaanzisha mapambano ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa hatuna uaminifu tena. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wazalendo mjitulize. Nyinyi ni watu ambao mnapita kwenye mafunzo ya namna ya kuishi kijeshi. Namna ya kuishi kijeshi haiko hivyo kama anavyojua. Namna ya kuishi kijeshi haiko hivyo. Jeshi ni order. Unapopewa order, fanya kitu fulani, unafanya. Tena ni utii. Jeshi ni utii. Na palipo na utii lazima pawe na hekima. Jambo fulani, kitu fulani siwezi. Hii hapa ni Mbavu TV. Usisahau ku like, ku comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na pia tujue kile ambacho tunachokifanya kinaendaje na unatupata ukiwa wapi. Itakuwa ni vizuri sana.